Showbiz,
Friday tuna furaha kwa sababu ni siku ya furaha ambapo tunaimaliza wiki na tunaenda kuianza rasmi weekend kwa ajili ya mapumziko mafupi. Na hii ni Showbiz kupitia Zamaradi TV. Kama kais kama dais, temu yetu ndio hii hapa, moja kamili kila siku Jumatatu hadi Ijumaa tunajuzana mastori kibao ambayo yanahusu burudani kwenye kiwanda kizima ndani na nje ya nchi. Na leo tuko na Rosa Ree mara baada ya kuachia projekti zake nyingi, lakini hapa katikati akaachia projekti yake na Kontawa, na leo rasmi ameachia projekti yake ambayo inafahamika kwa jina la Amen, ambapo huko ndani amemshukuru Mwenyezi Mungu kumbariki mtoto mzuri, kumbariki uhai, kumbariki pumzi na hatimaye mpaka leo kufika akiwa anapumua. Sasa baada ya kufika kwenye Showbiz tulipiga naye story nyingi, lakini moja ni kile ambacho hata wewe ambaye unatuangalia sasa hivi unatamani kukijua. Aliwezaje kuweza kuuficha ujauzito wake miezi 9, hatimaye atatupostia mtoto siku ya mama duniani. Sasa kabla kufika hapo, tulitamani pia kujua, je, huu ujauzito uliplani sasa uanze kuitwa mama ama ulikuja kibahati mbaya na ukaamua basi uache uende, na vitu gani basi alikuwa hapendi aliviacha kabisa akaamua kutulia na kujificha ili aweze kuwa mama? Rosa Ree huyu hapa.
Na mi nilitaka kuwa na mtoto na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ile kipindi ambacho nilitamani sana kile kitu na yeye mwenyewe alikuwa ameamua kwamba aweze kunipa hiyo zawadi, kwa sababu kuna point inafika katika maisha ya mwanamke una feel kama yani natamani kweli niitwe mama na mimi, lakini hiyo inakuwaga ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nilitamani na Mwenyezi Mungu akaweza kunibarikia hicho kitu, na yeah, I'm happy na iliwezekana na ndo tupo hapa.
Ulijificha, hatimaye tukaja tukaona tu. Hebu niambie, ulitumia mbinu gani ama njia gani ama ugumu upi ulikuwa unaupitia kuhakikisha kwamba hatuioni ile exclusive mpaka tukaona mtoto?
Yaani exclusive kwamba maisha ya watu ni story kwa kila mtu. Kwenu nyie ni story tu, lakini yani maisha yetu, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa naishi maisha yangu, sikutaka kuishi kwa ajili ya kuweka kwenye mitandao au kwa ajili ya kutafuta story au kuwapa watu story. Mi nilitaka ni experience kwamba mimi ni mama, wow, nimepata kitu hiki, nimepata baraka ya kuweza kuitwa mama leo, nimepata mtoto ambaye ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio kitu ambacho nilikuwa nataka ni sasa ngojeni niwajuze au niwape uhondo, niwape habari au story, kichwa cha habari. No, for me nilitaka ni experience kama ilivyo kwamba I'm a mom now. Nina uwezo gani wa kuweza kuwa mama, nijitafute mimi huyu mpya ambaye ni Rosa Ree ambaye sio rapper tu au sio goddess tu, lakini ni Rosa Ree ambaye ni mama fulani. Kuna vitu vingi sana ambavyo niliacha kufanya, kuna namna ambavyo niliacha kuzungumza, kuna namna ambavyo niliacha kujiona mimi kama mimi, nikaanza kujiona upya. So ni process ambayo ni ndefu na nadhani hata wanawake wenzangu ambao wameitwa mama wanaweza waka attest to it kwamba ukishafika stage fulani unaanza kujiona tofauti.
Showbiz,
Kwa ambacho amekizungumza Rosa Ree, basi kama wewe ni mama ama uko tayari kujiandaa kuingia kuwa mama, basi kuna kitu fulani itakuwa kimekuongezea, kwa sababu kuna muda ukifika inabidi maisha yaendelee na utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa bado tuko na Rosa Ree, tunazungumza naye pia, tunatamani pia kufahamu, kwa sababu ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram unaona kwamba amesafisha picha zake zote za nyuma, zile za ugangster, za ugumu, na hatimaye tunaona picha fulani za kujipodoa, makeup kali, high heels, viatu kama Sister Du fulani tofauti na tulivyomzoea. Sasa Rosa Ree, hii ndo imepelekea ubadilike baada ya kupata mtoto, uwe kwenye ugangster ule uachane nao na uje kwenye huu Sister Du. Na tuambie basi experience ya kuwa mama mara baada ya kupata mtoto wako mpya unaionaje?
Ni kitu ambacho ni it's beautiful. Hakuna upendo kama huo. Hakuna upendo kama ule wa kuitwa mama. Yaani ukishakuwa mama ndo unajua upendo wa kweli. Mimi nilikuwa sijawahi kujua upendo. Nilikuwa najua yule nampenda, nakupenda, nasema nakupenda, lakini sasa hivi nikisema nakupenda namaanisha kwa utofauti, kwa ukubwa, kwa ukweli zaidi. Kwa hiyo it's a beautiful thing, ni kitu ambacho kimenifanya nijue kwamba sisi wanawake sisi ni superhuman. Yani hatuko, sisi sio wa kawaida. Kwa hiyo usijichukulie pia kawaida. Ukishapita hiyo stage pia usijichukulie kwamba wewe ni normal normal tu, no. Jichukulie kwamba wewe una uzito fulani na kuna kitu fulani unakiongeza katika jamii. Nilikuwa najiona mimi ni gangster kipindi kile cha nyuma, lakini sasa hivi mimi ndio gangster. Kwa sababu ukishakuwa mama ndo unakuwa gang gang. Yani ugumu watu wanaonaga ni labda ni mavazi sijui nini. No, it's not that. Ugumu ni ile kuweza kukabiliana na vitu vya real life na kuweza kuvivuka, na at the same time kuna mtu ambaye pia unambeba wakati unavuka hivyo vitu na unakabiliana navyo na unashinda. So huo ndo gangster. Tuache kusambaza maneno kwamba ugangster ni kuweka lipstick nyeusi au no, gang gang ni kuweza kukabiliana na vitu vya real life situations.
Showbiz.
Kitu ambacho amekizungumza Rosa Ree nakwambia, zamani hakuwa gangster, sasa hivi ndo amekuwa gangster zaidi. Amekomaa kwa sababu tayari amekuwa mama, ameingia leba, anajua uchungu wa kulea, lakini pia anafahamu maumivu ya kubeba mimba miezi 9 ikiwa tumboni. Sasa tuendelee kusubiria na kuona, je, ule ugangster ambao anauzungumzia Rosa Ree utaendelea ama ndo utaishia hapo? Sasa bado tuko nyumbani, tunapiga story, tunajuzana mastori mengi ambayo yanahusu burudani. Tunadondoka kipande cha Kings Music. Pale tunakutana na mkali Vanilla Music, ambapo siku hii ya leo aliweza kuonesha utofauti wa kuachia project yake mpya. Vanilla bana, siku hii ya leo ameachia project yake ambayo inaitwa jina la For You, na kule ndani amemshirikisha mwanadada Angela. Sasa uachiaji wa project yake umekuwa kidogo wa utofauti, kama ambavyo tunatamani kuona maubunifu tofauti kutoka kwa wasanii. Sasa Vanilla siku hii ya leo aliweza kutokea kipande cha mawasiliano kwenye stendi ya daladala pale na kujifanya kuwa kama konda ambaye anawahudumia abiria ambao ndo mashabiki zake, na aliweza kuvalia kama ambavyo unamuona kwenye vazi la konda, aliweza kupiga debe kwenye daladala ya Mbagala na hatimaye kuweza kudai chenji, kudai nauli kule ndani, kuzungumza na abiria kama ambavyo anakuwa anaonekana kwenye video. Lakini hatimaye akaamua kuachia project yake kwenye daladala, na watu wa kwanza walikuwa ni mashabiki zake ambao waliweza kuisikiliza kwenye daladala ambayo inafahamika kwa jina la For You. Pata kumwangalia hapa Vanilla alivyokuwa anapiga debe, lakini pia alivyokuwa anazungumza na mashabiki zake ambao ni abiria, lakini pia alivyokuwa anagawa chenji na kuchukua nauli kwa baadhi ya mashabiki ambao ni abiria waliokuwemo katika daladala.
Tuondoke, tuondoke, tuondoke baba. Wa Buguruni, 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 tuondoke, tuondoke, muda wenyewe umefika huu. Chap kwa haraka, chap kwa haraka, Buguruni hiyo. Buguruni, Buguruni. Wewe dada unaondoka. Wai tuondoke, wai tuondoke Buguruni, chap kwa haraka wewe. Tuondoke, tuondoke, tuondoke Buguruni, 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 chap kwa haraka. Bado abiria wawili tuondoke, bado wawili, bado wawili. Ndio tuondoke Buguruni, chap kwa haraka, Buguruni, chap kwa haraka. Chap kwa haraka tuondoke baba, chap kwa haraka tuondoke, tuondoke, tuondoke. Tuondoke chap kwa haraka Buguruni, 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 Buguruni.
Eti kwamba wanavutia, baby wenda waja kujua, maana nakosea, nilishawachunguza gawakorea, shepu joto kinaperea, anisimama kidedea, umebarikiwa. I'm all for you, baby. I'm all for you, baby. I never, I'm all for you, baby. I'm all for you, baby. I never, yeah. For you, baby. For you, baby. For you.
Showbiz.
Hiki ni kitu ambacho kinahitajika kwa sasa kwa ajili ya kuongeza ubunifu kwenye gemu ya muziki, kwa sababu hautakiwi ile tumezoea labda kuona wasanii wanaachia project labda kwenda kufanya tu interview kwenye maradio, kwenye ma TV, ama unaachia project kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Ni vitu ambavyo tayari tumevizoea. Tunatakiwa tuende mbali zaidi, tuweze kufikiria kwenye plan B wakati tunaachia project zetu mbalimbali. Leo tumemuona Huyo hapo Vanilla ameweza kuachia project yake kwa staili hiyo, lakini pia tunategemea pia kumuona msanii mwingine na mwingine kuachia kwenye ubunifu wa hali ya tofauti, ni katika kuleta ladha ama kuleta utamu kwenye kuachia projects. Naamini ukiwa umeiangalia hiki ambacho amekifanya Vanilla utatamani pia kutaka kusikia kwenye hiyo For You nini ambacho kimewezwa kuimbwa ama unyama gani umefanyika kule ndani akiwa Vanilla pamoja na Angela. Bado tuko nyumbani, tunakutana na mkali Chidi. Kitambo alikuwa pia naye anapatikana kwenye record label ya Kings Music, lakini baada ya mbilinge nyingi akawa anapatikana kwenye record label ya Konde Gang, lakini hatimaye pale akatoka akawa yupo mwenyewe anajitegemea. Baada ya ukimya mrefu sasa amekuja kitofauti baada ya siku nyingi kufuta picha zake, na akaamua leo kuposti picha yake na kuambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Hello beautiful fans, mambo vipi? Kiukweli nimewamisi sana na natumai mmenimisi pia. Furaha yangu ni kuona bado mnahitaji kupata mnachostahili katika tasnia ya muziki. Ukimya wangu ulikuwa ni katika kuandalia vitu vizuri, na safari yangu ya muziki imekuwa ya milima na mabonde, na kila mtu anajua kila nilikopitia, na mpaka sasa nasimama mwenyewe kupambania kipaji changu. Nimejipanga kuanza kuwapa mashabiki zangu wa dhati muziki mzuri mkubwa na wenye hadhi ya kimataifa zaidi. Mashabiki zangu najua mmekuwa na kiu ya muda mrefu. Kimya changu kinakuja na mshindo. Niombe kwa moyo wa dhati zaidi mashabiki zangu, sapoti yenu muhimu sana, na mkae mkoa wa kupokea muziki wenye hadhi ya nyota 5.
Showbiz.
Kikubwa zaidi kwa wale mashabiki wa muziki mzuri, tuendelee kumsubiria Chidi kwa kile ambacho ametuahidi kwamba tuone huo muziki ambao una hadhi ya nyota 5. Lakini pia tukumbuke kwamba mara ya mwisho miezi 9 iliyopita Chidi aliweza kuachia EP yake ambayo ilikuwa ina jumla ya ngoma 6 na ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Endless Love. Tukielekea international, tunadondokea Nigeria, tunakutana na mkali Davido ambapo amemchana kimtindo mkali mwenziwe Burna Boy mara baada ya kusema kwamba Burna Boy ni msanii ambaye amekuja kwenye njia ambazo alizianza yeye pamoja na Wizkid. Sasa akaenda mbali mpaka kufika hatua ya kugawa makundi mawili ya mashabiki. Mitandao ya nchini Nigeria imelipuka, timu ya Burna Boy imechafukwa kinoma noma, ni baada ya Davido kumweka Burna Boy kwenye kundi la wasanii wapya New Cut waliotoka baada ya yeye na Wizkid kutoboa. Kwenye video hii Davido anasikika akisema mimi na Wizkid tulikuwa wasanii wa kwanza vijana kutoboa kimuziki, na inapendeza kuona wasanii wapya New Cats kama Burna Boy, Rema na Asake wakiua kwa sasa, amesema Davido. Tuangalie video ambayo alikuwa Davido ameizungumzia, then turudi tena kujuzana mastori mengi ambayo yanahusiana na story hiyo.
Everybody knows now. I was one of the first, me and Wizkid blowed up, you know what I'm saying? So it feels good, you know what I'm saying? Seeing that, then feels good also seeing the new cats coming up, you know, so like Burna Boy, Rema, Fireboy, who else? Mayorkun, you know, I love new cats coming, killing it. Asake, that's on my album. So yeah, so like, I think the future in Afrobeats is in good hands.
Sasa kwa mantiki ya hiyo video ni kama Davido ameyakanyaga mwenyewe baada ya kumweka Burna Boy katika kundi la New Cats kwenye mahojiano hayo ambayo ameyafanya hivi karibuni na Brut huko nchini Ufaransa, huku akijivunia mafanikio makubwa aliyoyapata. Sasa Burna Boy anatajwa kama mmojawapo wa wasanii hao wapya ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Kauli hiyo imeibua hisia tofauti kwa mashabiki wa muziki kutoka nchini Nigeria, ambapo kundi linalounga mkono kwa kusema ni kweli The African Giant alitengenezewa njia na wasanii hao Wizkid pamoja na Davido, licha ya sasa kufanya poa zaidi, na kuna kundi la pili ambalo linaona kama Davido amemkosea heshima. Sasa neno New Cut lina maana kuwa ya wasanii wapya ambao wameingia katika tasnia ya muziki na wamefanikiwa sana.
Showbiz.
Kitu ambacho amekizungumza Davido ni kwamba katika harakati za muziki kutoboa nchini kwao Nigeria, alianza yeye pamoja na Wizkid na Burna Boy kufuata nyuma, kitu ambacho amesema kinapelekea mpaka sasa hivi kufanya poa na kufanya vizuri. Lakini kuna makundi mawili ambayo yalikuwa yanapinga hiyo kauli ambayo amezungumza Davido, lakini kuna kundi lingine ambalo linasema kwamba yuko sawa, na lile kundi la mwanzo ambalo linasema kwamba amemkosea heshima. Ingawa kwa sasa Davido amekuwa akifanya vizuri, Wizkid anafanya vizuri, lakini Burna Boy anaonekana pia kufanya vizuri zaidi mara baada ya kuonekana kwenye nominees nyingi ambazo tuzo za BET ambazo zilitangazwa rasmi Alhamisi 8, majina yanayowania tuzo hizo, na wametangaza kupitia website yao ambayo inafahamika kwa jina La BET.com, ambapo wamethibitisha kuwa Drake mwaka huu amepata nominees nyingi ambazo ni nominees 7. BET Award ambazo zinatarajiwa kufanyika Jumapili ya Juni 25, ambapo Watanzania wameonekana kukosa nominees za BET kabisa, huku Burna Boy akiwa anaongoza kutajwa sana.
Showbiz.
Kama ambavyo tumesikia na tumefahamu kwamba tarehe 25 Juni ndio siku ambayo awadi za BET zitatolewa, na kwa mwaka huu tumeona hakuna msanii yoyote kutoka East Africa ambaye amekuwa nominees kwenye awadi hizo, ambapo tunazungumzia mara hii huwezi kuona msanii kutoka Tanzania wala Kenya wala Uganda. Hii pia haiwezi kumaanisha kwamba wasanii waweze kuvunjika moyo ama kuweza kuacha kutoa kazi zilizo bora zaidi. Hii inatakiwa waweze kujipanga zaidi ili mwakani waweze kuingia ama kuwa kwenye nomination kwa kishindo kikubwa zaidi. Hii ni Showbiz kupitia Zamaradi TV. Mimi naitwa Saleh Classic, behind the camera kama guy yuko Wanda Kid. Jumatatu tunakutana baada ya bata refu la weekend kujuzana mastori mengi ambayo yanahusu burudani ndani na nje ya nchi.